Baada ya kuwa tatizo hili limejitokeza mwaka 2020, hatua mbalimbali duniani kote zimechukuliwa na mataifa mbalimbali, na sisi wa Tanzania pia tumechukua tahadhari na hatua mbalimbali. Kadiri mwenendo wa uchukuaji hatua kwenye nchi mbalimbali, tumepata uzoefu wa hatua ambazo zimewafikisha wenzetu kwenye hatua mzuri, ikiwemo na uchanjaji. Ni kweli kwamba tumepitia hatua kadhaa na tumejifunza kupitia mataifa mengine. Nasi kama Tanzania leo hii tunaanza kuhamasisha watu kujitokeza kuchanja, ikiwa ni hatua ya kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu. Sisi kama serikali, kupitia maagizo yako Mheshimiwa Rais, ulipoagiza kuunda timu ya wataalamu waliobobea kwenye sekta afya, na ni watoto wetu wa Kitanzania, wamepata elimu ya kutosha ndani na nje ya nchi, wamekuja kujiridhisha kwamba tunaweza pia tukapata fursa kuchanja, ikiwa ni njia mojawapo ya kupunguza makali ya ugonjwa huu. Mheshimiwa Rais ameapa kulitumikia taifa hili, na sisi wasaidizi tumeapa kutumikia taifa hili na wananchi wa taifa hili. Tunachokileta kwenu kimetokana na tafiti, utaalamu wa wataalamu wetu wakiongozwa na waziri wetu wa afya, na amekuja hapa ameeleza zaidi. Na leo Mheshimiwa Rais utapata nafasi ya kueleza zaidi, na sisi tuko pamoja nawe, na kwa kweli maamuzi haya tunakupongeza sana.
Ndugu zangu, chanjo kama nilivyosema ni hiari ya mtu, lakini pia chanjo ni imani. Kwa wale ambao koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia. Na kama wangeweza wote wangekuwa leo hapa kutaka kuchanja, kuepukana na ile hasara walioipata. Sasa ndugu zangu, kabla hujapatwa na hili janga, unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga. Mimi ni mama wa watoto wanne wanaonitegemea, ni bibi wa wajukuu kadhaa wanaonipenda sana na mimi nawapenda sana, ni mke pia, lakini mbali ya yote ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi hii. Nisingejitoa mwenyewe nikajipeleka kwenye kifo, nikajipeleka kwenye hatari, nikijua kwamba nina majukumu yote haya yananitegemea. Nimekubali kwa hiari yangu kuchanja, nikijua kwamba ndani ya mwili wangu nina chanjo kadhaa.
Halo mabibi na mabwana, naitwa Christina Shusho, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimekuja kuongea na wewe katika msimu huu wa sikukuu. Kumbuka kuchanjwa chanjo ya uviko 19 kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako. Najua wengi tutaondoka tukienda kuungana na jamii zetu, familia zetu. Tafadhali usimpelekee ndugu yako uviko 19. Hivyo kumbuka kuchanjwa, na utapoenda huko nyumbani.
Tusherehekee bila kuvuka mipaka ya wenzetu, majirani zetu, jamaa zetu na kadhalika. Lakini vile vile tukumbuke kwamba tupo katika janga la ugonjwa wa uviko. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, na tahadhari mojawapo ni kuchanja. Watu tusiogope kuchanja, tuchanje kwa wingi ili tuweze kutokomeza ugonjwa huu wa uviko hapa Tanzania.
Mimi naitwa Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe wa Tanzania tuchukue tahadhari za huu Uviko 19, lakini pia tuchukue hatua zile ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshazichukua. Sisi kama nchi ametuagiza tuchanje.
Mimi naitwa Mrisho Mpoto almaarufu kama Mjomba. Najua tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu, Christmas pamoja na mwaka mpya. Ujumbe wangu kwa sasa ni kwamba twendeni tukachanje, tukumbuke kuchanja kwa sababu uviko 19 upo. Na hii inatokana na nini? Ni kwa sababu tunakwenda kukutana na jamii ya watu wengi sana, ndugu zetu tunaenda kukutana nao kipindi hiki cha sikukuu na mwaka mpya.
Naitwa Esther Nicholas Matiko, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukishakuwa umechanja unakuwa umejihakikishia hata wimbi hilo likija haliwezi likakushambulia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunapokuwa kwenye hizi sherehe za mwaka mpya na Christmas, tuhakikishe kwamba kwanza tunapunguza msongamano, lakini pili basi tujitahidi kunawa mikono yetu, kuvaa barakoa, lakini kikubwa sana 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 ndugu zangu wa Tanzania, tukachanje.
Hii iwe kwa watu wote wenye mikupuo, wenye migawa, wenye maukumbi mbalimbali, sehemu za starehe. Tupate starehe, lakini kwa kinga, kulikinga taifa na unajikinga wewe mwenyewe. Happy Merry Christmas na Happy New Year. Ujanja ni kuchanja, lakini fuata kanuni na sheria za kupinga corona au COVID-19.
Mimi naitwa Hamisi Kigwangalla, ni mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini. Kwa kuwa tuko katika kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa uviko 19, nilipenda nitoe ujumbe maalum kwa Watanzania wenzangu kama ifuatavyo. Tupo katika kipindi ambacho kuna kirusi kipya, variant mpya ambayo inaitwa Omicron ambayo imepatikana kwa majirani zetu huko mbali huko kusini mwa Afrika na nchi nyingine duniani. Kwa hivyo tuna kila sababu kwa kweli ya kuwa makini zaidi katika kipindi hiki.
Ladies and gentlemen, kwa jina naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba Classic, mwanamuziki kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Ili ujikinge lazima ulikinge taifa pia, kwa sababu ukijikinga wewe umelikinga taifa. Najua katika msimu huu wa sikukuu watu wengi tunakwenda kuenjoy, kwenda kwenye mikupuo, hafla mbalimbali, sherehe mbalimbali. Ningeomba sana watu tujitahidi sana kwenda kuchanja. Ukienda kwenye mizunguko yako na kwenye shughuli zako za sikukuu ukiwa umechanja unakuwa uko comfortable zaidi, kwa sababu hata ikikuchukua haikudhuru zaidi. Lakini pia tusisahau wale tunakwenda kwenye hafla mbalimbali, kwenye shughuli, kwenye mihadarati, tusiache kufuata zile sheria na kanuni.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, ninaitwa Mchungaji Victor Oniva Makundi, mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Rai yangu kwako ni kwamba uviko 19 ipo na serikali yetu imefanya jitihada kutuletea chanjo. Nikusihi wewe ambaye bado hujachanjwa uchanjwe, lakini pia kuchukua tahadhari zote, ikiwa kunawa mikono, kusimama umbali, kupeana distance, lakini pia kuvaa barakoa zetu. Tunapoelekea katika sikukuu hizi, tupeleke zaidi upendo kwa ndugu jamaa na marafiki na si uviko 19. Nikutakie sikukuu njema za Krismasi na mwaka mpya, huku tukichukua tahadhari, inawezekana tukiamua. Mungu akubariki sana. Amen.
Kwa taarifa na elimu piga simu bure kwenda namba 199 Afya Call Center. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.